Kufuatia vurugu hizo, wafanyabiashara hao wamefunga barabara kuu ya mji karibu na ofisi za CCM Shinyanga mjini na kuwasha moto kwa lengo la kuzuia magari yasipite, hali iliyosababisha jeshi la polisi mkoani hapa kwa kusaidiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kuingilia kati na hatimaye kufanikiwa kuzima moto huo na kuwatawanya kwa kutumia mabomu ya machozi wafanyabiashara hao na wananchi waliokuwa wamekusanyika.
Kuja kufanya biashara asubuhi, sawa, sisi tulikuwa tumeshasoma ile tangazo tarehe 16 tunaondoka. Tumekuja asubuhi tukakuta migambo kama 50 hapa, tunauliza vipi? Wanasema wako na afisa masoko. Tumwambia vipi, si mlikuwa mmetuambia tarehe 16? Sasa wakaanza kuna nini? Nani wafanya biashara nani migambo wakaanza kufanyaje? Kuchukulia, wamechukulia nani mboga zao, kina mama walikuwa wametandika pale wakachukua. Umeona hivyo kuwafuata ndio wakaanza kufanyaje? Kukimbia. Walipokimbia wananchi nao wana jaziba, sababu mboga za majani ndio zinasababisha mtu asomeshe mtoto wake. Kwa nini mchukulie mama anakuja kujitafutia?
Kufuatia vurugu hizo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga Bwana Everest Mangala na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Shinyanga mjini Bwana Chazi Shigino wamelalamikia zoezi hilo la kuwahamisha wafanyabiashara hao wadogo bila kuwaelimisha na kuwaandalia eneo la kufanyia biashara yao. Hapa wanasema.
Kwamba angalau elimu iwepo ya kutosha ili kusudi kila mtu ajue na kwamba nini kinatakiwa kufanyiwa nini na wao wanatakiwa kuwa wapi. Sasa hapa tupishe shughuli nyingine ifanyike, lakini kwa shughuli hizi za kawaida hizi tuendeni mahali fulani. Tukiwa na elimu kama ile inaweza kusaidia zaidi kuliko kuwa kila mara tunakimbilia kutumia nguvu. Muda wa kutumia nguvu sasa hivi haupo. Tunataka sana tutumie, yani tutawaliwe sana na busara na hekima.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Bwana Festo Kang'ombe, halmashauri yake ilishawajulisha wafanyabiashara hao wadogo kuhama eneo hilo kwa kutumia barua na matangazo kupitia vyombo mbalimbali vya matangazo kuwa wamehama eneo hilo ifikapo Desemba 31 mwaka jana, lakini mpaka leo wamekaidi agizo hilo.
Ni maagizo ya mkuu wa mkoa kwenye ziara yake, imepita kwenye baraza la madiwani, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Ilikuwa tarehe 1 Disemba, elimu imetolewa kuanzia Novemba mpaka mwisho wa Disemba kwa njia za matangazo.
Hii ndiyo hali halisi iliyojitokeza katikati ya mji wa Shinyanga, ambapo wafanya biashara ndogo ndogo maarufu kama Wamachinga ambao wamekuwa wakiuza viatu na nguo katika mtaa huu wa Buzuka wameamua kuvua vurugu, lakini jeshi la polisi kwa kusaidiana na jeshi la zimamoto la manispaa ya Shinyanga wamefanikiwa kuzima vurugu hizi. Nikiripoti kutoka mjini Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi wa ITV.